George Ambangile ametoa uchambuzi wake baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Gor Mahia kumalizika, ambapo kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba moja, wachezaji wengi wapya; mbili, kuna wachezaji ambao walihitaji kupumzika baada ya kutumika sana. Hapo ndipo changamoto kwenye maandalizi. Kuna ambao wanahitaji kupumzika na kuna wale wanahitaji kucheza sana kozi walipumzika sana. Nafikiri kuwapa Gor Mahia ambao wamecheza vile ni mazoezi mengine mazuri kwa Simba kujiweka tayari kwa mashindano yao yanayoenda kuanza. Gor Mahia hawakuja kutalii, nao walikuja kucheza pia mpira kama pia sehemu ya mazoezi. Nafikiri bado Fadlu atakuwa anatafuta hivi vitu vya kuboresha tena kwa haraka, maana ratiba ya mashindano ipo karibu sana. Moja, uimara wa kimwili kwa wachezaji. Nimeona leo baadhi yao bado hawako tayari. Mbili, kutafuta kwa combination kwenye maeneo haya mawili muhimu sana, ulinzi na kiungo, tena wale ambao sifa zao zinaoana, sio moja kudunisha ya mwingine. Tatu, bila mpira intensity na kila mchezaji kujua roli yake. Leo niliona bila mpira Ahoua na Maema wote waligongana kwenye zoni moja na kwa kumwacha Mlingo open sana, anakuwa na watu wawili dhidi ya mmoja, winga na fullback wa Gor Mahia. Nne, wakiwa na mpira nani anashuka chini kwenye mpira, nani anafanya lansi? Kwa nini hii? Ili wasimamishe mshambuliaji wakati akiwa ili wasimsimamishe mshambuliaji wakati akiwa mpweke dhidi ya walinzi wa timu pinzani. Tano, uzuri wa Fadlu ana upana wa kikosi, maana yake atatuma ujumbe kwa wachezaji ambaye yupo tayari na anaelewa mapema majukumu yake, basi ataanza. Football ni mchezo wa kudaiwa matokeo chanya. Nafikiri leo ngumu kupata picha halisi, bado muda unahitajika wachezaji kuwa tayari, but wanahitaji kuwa tayari mapema kwa sababu muda haupo wa kutosha. Simba Day, mashabiki mjipongeze, timu yenu mnaipenda. Kila la heri kwa miezi 10 ya mashindano. Huyu ni George Ambangile, mchambuzi kutoka Wasafi FM ambaye ametoa tathmini yake kwenye mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Gor Mahia ambapo mnyama ameibuka na ushindi wa magoli 2-0. Naam, nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii ya MCD Sports Zone.